Ngoma hai hai, tuko hapa kujidai, mwenye pensi gauli suruali tai. Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Kama kawaida, au sio? PTV Tanzania, au sio? Ni mtandao mkubwa sana, au vipi? Usisahau kuangalia, au vipi, YouTube, au sio bwana? Unaangalia PTV Tanzania afu na subscribe vile vile, au sio bwana? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.
Juma Nature, Temba, Chege wamepotea kwenye game. Nyimbo nzuri hawana, muonekano umepotea, maisha hawana, wanataka nini kingine? Hawana vitu vya mvutio.
Ukimwangalia Juma Nature, ukimwangalia Mheshimiwa Temba, ni nani ambaye bado yupo kwenye mng'aro wa town wanasema wenzetu?
Kwenye mng'aro wa town. Yaani kuna mng'aro wa town hapo Miss Juma Nature na Temba. Bado wa kawaida sana, bado sijaweka kwenye level ambao watu wa mjini hapa kisema wakienda sehemu watashtua. Hapana, watajulikana tu kama wasanii walikuwepo wa zamani. Juma Nature, Temba. Lakini bado ile kuwa ni tishio, nikifika tu pap mtu muangalie. Ustuki. Mimi nakaa nao na kunywa nao pombe naona, yani sistuki, nakuwa nao tu kama hivi. Labda ningekuwa hata mimi nikiangalia nasema pap, nasema kweli.
Temba akashuka.
Temba kashuka wewe. Lakini mtu aogopeshi. Yaani wewe na yeye, wewe unamvimbia. Mimi namvimbia. Sasa unajua yule antingishi bia anakunywa yeye, anakunywa loko bia. Na mimi nakunywa loko bia. Ndio yale yale.
Hawana mitonyo kabisa sasa hivi.
Hawana mitonyo, wanagongea bia kutokana na majina yao zamani. Sasa hao majina ya zamani ndio nilikuwa nafahamiana na wewe zamani. Sasa hivi mimi nafahamiana na watu ambao kwenye chat sasa hivi. Kuna watu wenye chat wa kibao. Mtu anatakiwa nifahamiane nao ambao wale mimi watanipa changamoto. Wewe hata kama nilikuwa nafahamiana nyuma zamani. Sasa hivi mimi sifahamiani, hata nilikuwa nafahamiana zamani. Lakini sasa hivi nafahamiana na watu wengine wapya zaidi ambao wako ni changamoto kubwa. Wewe sishapitwa na wakati, naendelea na habari zingine na mimi. Kwa sababu ndio kama wewe unaomba bia, mimi nitaendelea na wewe. Nakwepa, napita njia ya kushoto naondoka zangu. Wewe unalaumu nini sasa? Alikuwa mshikaji wangu. Ulinisaidia nini na mimi wewe? Mmoja nisaidia, sasa kurudi na wewe. Wewe utampotea. Kidogo Chege ndo aji kongoja kongoja kutokana na yeye anajiboost na hawa wasanii wakali wakali hawa.
Anajisogeza sogeza.
WCB tena ndio yupo unaona anatagi tagi, lakini wenzake wale uwezo wa kufika pale kujiongeza hawezi, ndio maana muziki unakuwa mgumu kwao, mzito.
Jina la Temba lilivuma sana. Sasa hivi Temba tunamuona akiwa tu maeneo, na kuna muda mwingine anakunywa kunywa hivi maeneo hivi, lakini kwenye muziki kimya kabisa.
Yupo Uswahilini kutokana na mwenyewe alivyojiweka level yake, kutokana na yeye ajichukulia neno Uswahilini, yuko mtaani. Yaani aibu sana.
Unataka kuniambia kumbe kujikomba komba hivi kuna faida au sio?
Kuna faida uchawa. Uchawa kitu kizuri sana. Kinakubusti kwenda kuna upande fulani.
Ukijifanya wewe unakomaa mwenyewe utake kujikomba kama unaona aibu huwezi kutoboa au sio?
Hakuna mtu ambaye anakosa kuwa na pushi. Hata wewe mwenyewe usingefikia nafasi hiyo hapo pabila kujikomba komba. Wewe ukijifanya unaweza, hamna mtu anaweza yeye peke yake.
Au sio?
Hata shuleni pabila kuipigia chabu huwezi ukatoboa mtihani form 5 kwenda 6. Hauwezi ukasema Diamond eti amefungia nyota. Hiyo kufunga nyota ni Mungu peke yake, mpaka wewe ufe ndio nyota yako inaisha. Lakini kama Mungu mwenyewe atakuweka huko na pumzi, huwezi nyota yako ikafungwa na binadamu. Wewe tu changamoto zako na upambanaji wako, uwepo strong. Utakapokuwa strong utaendelea miaka na mingi, watu watasema wanakuzima nyota, wanakuzima nyota. Wewe sio Mungu. Kila mtu anamwamini Mungu. Hata mchawi anamwamini Mungu. Yeye amemtanguliza Mungu na kazi yake anayofanya kwa bidii na uakinifu zaidi. Lakini wewe ukijiogopa na Mungu naye anakupisha. Wewe si ushasema mimi nimeshindwa, umekubali kushindwa. Sidhani kama Mungu naye atakupa nguvu, hawezi kukupa nguvu. Wewe pambana, nenda peleka ngoma zako. Wapo watu washabiki ni wengi, kila mtu ana muziki wake anaupenda.
Sasa turudi hapa kwa Mheshimiwa Temba. Mheshimiwa Temba afanye kitu gani ili kwamba kurudisha heshima yake kama zamani?
Mheshimiwa Temba apunguze kwanza usela. Yaani usela aweke pembeni, ajue thamani yake. Atakapojua thamani yake, heshima yake itarudi. Asipende kuonekana mtaani. Kwanza mtaani, yuko mtaani sana anachoni kwanza mimi kama Keyara na wewe, yani hata Keyara na huyu Temba. Yaani hao mimi wananikwaza hicho tu swala hilo. Kuonekana mtaani au Uswahilini yani. Yaani Uswahilini imekuwa yani kama wao, kama vile tuseme yani ni panyarodi yani wapo tu. Sasa na mtu msanii atakuwa onekane. Hata wanawake walikuwa wanachukua equality wanashuka CV. Mtu hata sasa hivi mtu akimuita mwanamke Temba akimuita aje. Akimuita huyo Keyara Kaela ndo kabisa Keyara. Yeye ndo kaisha kabaki na ndevu tu yani. Sasa kuna nini? Anakera, wanakera wasanii wapo.
Wanakera sana.
Wanakera, waniuzi mimi hicho tu. Yaani mtu baada ya kwenda kwenye changamoto kwa kupishana na wasanii wenzako, wewe unakuja kuvimbiana mimi sio msanii mtaani.
Yaani ile madi dem nimuita mimi na wewe unamuita huyo huyo. Sasa wewe una nini?
Kuchoka huku kwa Mheshimiwa Temba, wale mashabiki unadhani wanamuonaje?
Pale ndo azidi kujiangusha, kwa sababu maana kwenda kwenye mwadhara kama ule pale, kwenye tafsiria kama ile pale ya watu wengi, na wewe ulikuwa ni kilio cha jamii, watu wengi wanakufahamu, alafu ukionyesha kuchoka, ndo ule mziki wa zamani wa Juma Nature kuchukulia usela. Yaani unaitwa kwenye interview, unaenda umevaa pensi. Kumbuka pale jamii yote inakuangalia wewe, unawafundisha nini ndo kapoenda kwenye media kama ile umevaa pensi, alafu unachukuliwa TV, una TV na kuangalia kuanzia chini mpaka juu, muonekano wako wewe ambaye tunakuangalia, tunakusikiliza, tunakuweka upande upi? Sisi tunakushusha thamani kutokana na muonekano wako, sio personality. Hauna muonekano ule kunishawishi hadi mimi ili niweze mimi kuiga vitu ambavyo idea yako unayoifanya. Je, inaweza kunitoa upande huu kunipeleka upande fulani? Lakini idea hiyo walikuwa hawana ya kupendeza kama wenzao. Wenzao sasa hivi angalia wasanii wote wampendeza. Wote wana muonekano, wanajibrand, wanajivaa vizuri, wanapendeza, wana magari mazuri. Lakini wenyewe walikuwa wanatembea na gari moja kama vile watu wa shule.
Lakini ukizungumza na Mheshimiwa Temba, ukizungumza pia na Juma Nature kwamba wasanii nyinyi wa zamani kama mlitumia vibaya hivi pesa zenu, jamaa wanakuambia bwana, muziki wa zamani kwa ina soko.
Wanakasirika bure, sio ilikuwa ina soko. Kipato cha zamani vilikuwa viwanja vinapatikana hadi 200,000 hadi 80,000 au 300,000. Ndio walikuwa wanakosa vikubwa, lakini sio vidogo. Utakosa milioni sasa hivi. Sio sasa hivi. Baadaye mzunguko wa kimfumo wa maisha utabadilika, utakuwa tena kwenye high class. Lakini waliofanya mambo sasa hivi baadaye itakuja kuwawekea advantage nzuri zaidi. Wenyewe ile 80,000 ya zamani wangetumia kununua hata viwanja, manyumba, wakajenga jenga, ilikuwa inatosha. Ilikuwa inatosha vizuri, lakini wenyewe waliweka kwenye starehe, ndio mwisho wa siku ndio haya hapa wanayaona.
Nilisoma comment moja kwenye ukurasa wa Instagram wa Mheshimiwa Temba. Kuna jamaa alicomment anakuambia bwana Mheshimiwa Temba, bila shaka hata demu wako wa zamani ameshakukimbia kwa sababu saizi hali ngumu ya maisha ina kama inakukumba hivi.
Hawezi kubaki. Hata kama ni mimi ningekuwa mtu wa kike, siwezi kubaki. Sasa sana wewe sijafanya wewe kitu. Tulikuwa tunaishi kutembea kwenye starehe yetu. Kwa sababu mwanamke ni brand. Unapotembea naye wewe unapokuwa kwenye nafasi yako. Kumbuka ukishuka nafasi yako anachukuliwa na mtu ambaye alikuwa kwa nafasi nyingine. Mwanamke mzuri yule anakupenda wewe ukiwa huna kitu chochote. Sio mtu maarufu, sio huna hela, huna chochote. Mnaanza hivi kuja juu. Lakini sio yeye Temba kutwa kwenye mziki anafanya vizuri, wana jina kubwa. Ukijikuta TMK wanaume kweli, wanaume kweli. Brandi kubwa. Kama sasa hivi brandi ya Wasafi. Yaani ukiwa brandi ya Wasafi mwanamke yote unampata. Ndio walikuwa wao. Kwa hiyo ni kwamba mwanamke anaenda kutokana na lile jina lao la TMK. Sasa hivi hawezi kumpata mwanamke yeyote, hawezi. Yoyote. Hata dangu mimi hampati. No. Hampati. Nakwambia.
Mzee, mashabiki wanakusikia ujue.
Sio tatizo kunisikia. Ukweli ndio huo. Hata dadangu mwenyewe hawezi kumpata. Watamshawishi na nini?
Hawana kishawishi chochote.
Vivutio hawana.
Sawa sawa. Labda kwa kumalizia malizia, ni neno lipi ambalo ungependa kuambia Chege, Juma Nature na Mheshimiwa Temba, kitu gani wakifanya ili kuhakikisha kwamba majina yao yanarudi bwana kundi lao la TMK?
Majina yao kurudi itakuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa hivi kuna vijana mwendo kasi wanajua maana ya muziki ni nini. Kila mtu sasa hivi yupo makini na game. Kila mtu anataka ashike nafasi na aliyowapa nafasi yote Diamond. Hiyo changamoto yote. Kila mtu nafasi yake anayowaza kwa Diamond tu. Hakuna msanii anayemwaza msanii mwingine. Kila mtu akiongea kwenye media akijua Diamond. Yeye chance yake Diamond. Diamond.
Wewe unataka kuniambia kwamba mashabiki wale wa Mheshimiwa Temba, Juma Nature, wote hao ni kwamba wamekimbilia kwa Diamond Platnumz Simba baba lao?
Wako baba lao, wako Wasafi. Views vingi huko Wasafi. Wewe yani hadi wadada wazuri wote kwa Wasafi. Na watu ni kutoa kura ni wanawake. Sisi wanaume mziki wetu ni wa kusikiliza tu, kwa appreciate mtu kumwambia oh, mimi nakukubali, lakini sio mpiga kura. Ikitokea kura sasa hivi tupige kuna kuchati. Mimi siwezi kuacha muda wangu wa kwenda kutafuta hela nikakutumia wewe SMS ya kupandisha wewe nafasi yako. Mwanamke ndio unapiga na kura, anapiga ile, anatuma kura yake inaenda kule anampandisha mtu fulani. Na wanawake wote wachamia kule, watawatoaje kule juaje huko? Na wakati wanawake wanapenda mziki wa kubembeleza. Wenzetu hawataki mziki wa kubembeleza. Wenzetu wanataka usela. Mziki wa kusela sasa hivi ushapitwa na wakati. Wangapi sasa hivi wasanii walikuwa wagumu? Wako wapi sasa hivi? Wote wamebadilika, wanaimba kama walikuwa na hip hop wanaimba R&B. Anaimba zile nyimbo smell nzuri za ulaini. Akazi ya kazi. Mziki wa kiununi ishapitwa na wakati.
Maisha sasa hivi mapenzi tu. Nielekeze kwa upande wa mapenzi mimi nakuelewa, lakini ukiniambia huu ni mimi sikuelewi. Sababu changamoto kubwa sasa hivi ni mapenzi. Kubwa. Usiguse sio ile mambo ya serikali, hataki. Tunataka mapenzi sasa hivi. Serikali inafanya vizuri, tunataka nini kingine? Serikali ya Magu inafanya vizuri, tunataka nini kingine? Utaimba nini kingine kipya zaidi ya mapenzi?
Sawa sawa.
Hamna uhuni. Serikali ya Magu haina uhuni, haina usela, haina nani. Inataka mtu uwe wakinifu, ufanye kazi yako hatua kwa hatua, kazi kwa kazi.
Au sio?
Nataka usela. Wenyewe wanataka usela. Sio nataka mziki starehe. Wenyewe wanataka uhuni, sio nataka uhuni.
Sawa sawa.
Waje watupe changamoto. Kama wanaimba mapenzi, waimbe mapenzi, wabadilike. Wakibadilika mimi nitakubali.
Sasa bwana, shukrani sana. Labda jina lako mzee, mashabiki wa kufahamu kidogo, kwa sababu umezungumza vitu vingi sana kuhusu Mheshimiwa Temba na Juma Nature.
Mimi kiufupi naitwa Abdalla Amini au Mkongomani. Mtu ya Tandika. Kongo kutoki boy.
Eh?
Kongo Kinshasa Brazzaville siko tomboka zali kitoko na ngana mwasi. Sheria kulobaki ya Tanzania. Sasa hivi mimi niko kulobaki ya Tanzania. Hamna shida, hakuna mayele papa.
Wanasema tokose. Tokose nini maana yake nini?
Tokose ongea, tokose. Ongea na mimi. Ngaleleli kitoko na ngana Nzambe na muamini Mungu. Damu ya Kongo, Kongo kutoki boy. Ipo Tanzania sasa hivi. Nasikiliza burudani ya Tanzania. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, merci merci.
Ngoma hai hai, tuko hapa kujidai, mwenye pensi gauli suruali tai. Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Kama kawaida, au sio? PTV Tanzania, au sio? Ni mtandao mkubwa sana, au vipi? Usisahau kuangalia, au vipi, YouTube, au sio bwana? Unaangalia PTV Tanzania afu na subscribe vile vile, au sio bwana? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.